Hello, this is Elite FX. Karibu katika session ya leo, na kabla tujaanza session ya leo, ni kuomba uweze kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kwa video mbalimbali za biashara hii ya Forex. Lakini nipende kuwashukuru kwa wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kutusupport kwa kushare, kutazama video zetu na ku comments kama kutupongeza na kutupa mashauri mbalimbali juu ya hichi tunachokifanya. So session ya leo is about breaker block. But kabla ya kuanza kwa breaker block, nadhani kuna hii nilikuwa napenda kushare na nyie. So kwa sasa tunatumia FXTM broker. Is one among the very best broker na ni broker ambayo tunakushauri kuweza kumtumia. Kwa nini tunakushauri kuweza kumtumia? Kwa sababu tatu za haraka haraka. Moja, ni broker ambaye anazingatia aina tofauti ya traders. Wale traders ambao ni beginners, ambao most of them wanakuwa na mtaji midogo kuanzia $10. Ana consider wale wateja wa kati ambao wanaanzia $100 na kuendelea, na ana consider wale big players ambao wanaanzia $1,000 na kupanda juu. So ukiona broker ana uwezo wa kucategorize different types of traders, that means it's one among the very good broker. Moja kitu ambacho kwa nini nakupendekezea kuweza kumtumia. Lakini pia broker huyu anatumia njia za mobile money payments kama one among the means za kufanya payments. Ni one among the means za kufanya payments, sio njia pekee ya kufanya payments. Kwa kama haikupendezi kutumia mobile payments, unaweza ukatumia njia nyingine katika kufanya deposit na withdraw. Na jambo la tatu, is one among the broker ambaye is very serious on registration. So yuko very serious kwenye registration kwa sababu anakuwa regulated. Sawa? So that means he proved to us kwamba usalama wa pesa yetu ni hakika. So kama unahitaji kufungua account kwa broker huyu, usisite kunicheck WhatsApp au link nitaiweka hapo chini kwenye description. So utaingia, utafungua hapo kwenye description, utaclick hiyo link na kufanya registration ya account yako. Na kama utakuwa umepata changamoto yoyote kwenye kufanya registration, ni check for free, nitakuelezea na nitakusaidia mpaka nihakikishe kwamba account yako imekamilika na unaweza uka trade. So naomba moja kwa moja niende kwenye session ya leo. As I said kwamba leo tunaongelea about breaker block. So vitu ambavyo tutakava kwa leo ni vitu vinne. Cha kwanza tutasema hizo breaker block ni nini? Sawa. Tutasema psychology behind hizo breaker block. Tatu, zinatokeaje au kwa nini zinatokea sokoni na jinsi ya kuzi trade. So zinatokeaje on chart. So this might also be a definition kwa sababu hakuna specific definition ya order blocks. Most of them nimeona wamezielezea jinsi ambavyo zinatokea as a definition. So kwa urahisi naweza kusema hivi, breaker block zinatokea pale ambapo market inapokwenda kuswipe liquidity. Hicho ni kitu cha kwanza lazima uzingatie. Sawa? Always I think nimefundisha katika sessions zilizopita. Sawa? Kwenye hii series nzima ya Smart Money Concept, I think kwenye session iliyopita nilisema kwamba unapokuwa una analyze market una stage tatu ambazo lazima uzipitie. Stage ya kwanza ni lazima uanalyze market structure. Stage ya pili lazima uanalyze liquidity, kuona kwamba ni wapi ambapo liquidity inapigwa na vitu kama hivyo. Lakini aina ya tatu, that means you will go to that order blocks ambayo utaanalyze order blocks na utaangalia ni order block gani ambayo utaitumia katika trading yako ambayo unataka kutrade kwa siku hiyo. So anapokuwa anaongelea breaker block anasema hivi, zinatokea pale ambapo market inapokwenda kuswipe liquidity kabla haijabadilisha uelekeo na kuform market structure shift au change of character. Sawa? Market structure shift inatokea pale ambapo market labda ilikuwa inafanya bearish au ilikuwa inapandisha juu, then market inabadilisha uelekeo na kurudi chini. So kama ilikuwa inaenda juu na kurudi chini, that means inapotaka kubadilisha uelekeo inafanya sweep of liquidity, yani inataka kuaminisha watu kwamba inaelekea juu, so watu ili wa join in kwenda juu, then after a very short time tunashangaa market inarudi chini pap ghafla. Sawa? Kwa kitu cha kwanza cha kuzingatia kwamba hizi breaker blocks zitokee, lazima kuwepo na hiyo swipe of liquidity. That means kama hakuna swipe of liquidity, that means hiyo breaker block haiwezi kutokea. So naomba nirudie tena, breaker block zinatokea pale ambapo market inapokwenda ku swipe liquidity kabla haijabadilisha uelekeo na kuform market structure shift au change of character. So tuna mark ile candle ya mwisho ilipoelekea, I mean iliyopelekea inefficiency as order block, then tunasubiria ivunjwe, then market irudi kwenye ile order block kutupa entry point. Narudia tena, sawa? So tuna mark ile candle ya mwisho iliyopelekea inefficiency as order block, sawa? That means ile candle ya mwisho kabla ile market, kabla ile liquidity swept, sawa? Yani ile movement ya juu ambayo ilikuwa inaenda juu, sawa? Kwenye ile movement ya juu, that means kuna inefficiency ilitokea, na chini ya inefficiency kulikuwa kuna order block, sawa? Sasa ile order block ndo tunaichora. Then baada ya kuichora ile order block, market ikaenda juu kwa ajili ya kuswipe. Inapoenda juu kwa ajili ya kuswipe, that means ikitoka juu itakuja kuivunja ile order block. That means kama tulikuwa, kwa sababu tulikuwa tuna expect kama itarudi chini, tunge expect kwamba ingekuja kudundia pale kwenye ile order block, lakini haidundii kwenye order blocks, but inaivunja alafu then inarudi, na inapokuwa inarudi inatusaidia kutupatia sisi entry point. Naomba nionyeshe hichi ambacho ninakisema kwenye chart. Sawa? Naomba nielezee hichi nilichokisema kwenye chart. So nifuatilie kwa makini. Sawa? So naomba nichukue mfano wa hizi kabla sijaenda kwenye chart kabisa. Iko hivi. Okay, market ilikuwa inapandisha. Ngoja nichukue hizi pointer. Market, let's say labda ilikuwa inapandisha this much. Up. Inapandisha zake, ikafika hapa, then ikarudi chini. Ikatengeneza order block kama hivi. Hii ndio candlestick ya mwisho. Then baada ya hapo ikatengeneza inefficiency, ikaenda juu kuswipe liquidity. Sawa? Inapokuwa ina swipe liquidity, ikiwa inarudi, tuna expect kwamba ingerudia hapa alafu iendelee juu. Sawa? Lakini hichi hakitokei. Kinachotokea ni kwamba market ikitoka hapa inaivunja straight. Inapoivunja straightly itarudi hapa kwenye hii order block ambayo ilivunjwa huku, then itaenda chini. That's the concept. Sawa? Sasa hii concept pia ilikuwaga inatokeaga kwenye zile concept za, I think kama mlisoma zile concept za support and resistance. Sawa? Support and resistance sometimes tunasema kwamba kama market ilikuwa inatoka huku bearish inapandisha, sawa, ikaivunja, yani ikafika hapa ikadunda afu ikaivunja, sawa, then itaenda juu, itarudi hapa chini kuitest, sawa, alafu then ndo market itafanyaje? Itaondoka. So the same concept inatumika kwenye order block. Sema okay. Same concept inatumika pia hapa kwamba market ilikuwa inatoka chini then ikafanya correction ikatengeneza order blocks. Baada ya order blocks, kwenye hii order blocks unapoanalyze hapa, that means you consider all the rules of order blocks, sawa? Kwa hiyo unapokuwa unaanalyze order block yako inatengeneza inefficiency, inapanda, ina swipe liquidity. Inapomaliza kuswipe liquidity, that means tunajua kabisa kwamba market inaenda juu kwa sababu imeshafanya break of structure, sawa? Then unfortunately tunashangaa market inarudi at a sharp movement. Na make sure kwamba hii sharp movement inatokea kwa sababu hii sharp movement itafanya hii order blocks iweze kuvunjwa. So inapokuwa inavunjwa, then tunaamini kwamba itarudi hapa kwenye order blocks na then itakupatia sisi entry point ya kuingia sokoni. Lakini mind you kwamba sometimes kama kwenye hii rally au hii movement ambayo inakuwaga ni big movement, kama itakuwa ina order blocks nyingine ambayo imetengeneza, na most of them zinakuwa zinatengenezwa karibu ya hii order blocks ya huko ambayo ilivunjwa, that means entry point itategemea hizo order blocks mbili, either inaweza ikarudia hapa au inaweza ikarudia kwenye hiyo order block ya pili. Nadhani tutaweza kuona kwenye mifano tunaoifanya. So hii ni kama inaenda bearish. Kwa mfano, huu mfano unatokea kama market ilikuwa inafanya bearish, kwamba ilikuwa inashuka, then ilipokuwa inashuka Hapa ikatengeneza order blocks, sawa, ikafanya break of structure, ni kwamba ikaenda juu ikaswipe liquidity, lakini baada ya kuswipe liquidity ikapita ghafla ikavunja, then inarudi hapa kuheshimu hiyo order block, alafu then inaendelea. So naomba nimalizie kwenye notes ili kwamba nifanye mfano mmoja wa charts then tuendelee. So hivyo ndivyo ambavyo zinakuwa form na ndivyo ambavyo zinakuwa zinatokea kwenye soko. So kwa wale watu ambao wanatumia Elliott Wave wanaweza wakaelewa kwamba mara nyingi hiyo swipe inatokea kwenye wave 5, then baada ya wave 5 market inakuwa inabadilisha uelekeo na inakuwa inaanza movement mpya ya impulse. So unachotakiwa tufanye, kwa sababu una knowledge ya order blocks, utaanalyze ile order blocks kwenye ile wave ya 5, sawa? Then tunategemea kwamba huku inapokuwa na change of market structure itaivunja, then itakuja ku retest. But make sure kwamba kwenye hiyo wave ya 5 itokee kama ina swipe liquidity, na inapokuja kuivunja iivunje kwa big momentum, so ivunje kwa candlestick vidogo vidogo. So vitu vya kuzingatia unapokuwa una trade breaker block, cha kwanza we consider all the market structure, kwamba tuna analyze market structure kabisa, tunajua kwamba market structure is a bearish market, inafanya break of structure, sawa. Una analyze the break of structure, una analyze ile change of character, sawa. So kwenye market structure tuna analyze vitu kama high time frame keys, key level, sawa. Sasa unaweza ukashangaa kwamba pale iliporudia au pale ilipokuwa ina swipe ile liquidity ilikuwa ni one among the major key level. So baada ya pale ilikuwa haina uwezo wa kuendelea mbele. So kama utaona hiyo swipe ya liquidity katika major key level, unaposema key level we mean this. Let me show you on graph. Key level ni zile areas ambapo market ikifika lazima itarudi, sawa? Yaani kwamba those are places ambazo market ilienda ikafika hapa ikarudi, sawa? Ikaenda ikafika tena hapa ikashindwa kuendelea ikarudi. So this tunaizitaga ni market key level. Sasa unaweza ukashangaa kwamba market ikawa ina trend ikafika mpaka hapa ikafanya break of structure, alafu ikafanya break of structure ikaenda kuswipe liquidity kwenye area of major key level, sawa? So hii inakuwaga ni entry point kwa sababu baada ya hapo market zinakuwa zinafanya rally, yani zinashuka kwa speed sana. So that means kama kuna order blocks itakuwepo hapa somewhere, okay, itafanyaje? Itavunjwa. Then ikishavunjwa market itarudi hapa, ndio itaendelea. So that's how it's fine. So that's why it's very very important to analyze market structure, kwa sababu kwenye market structure ndio utajua kwamba hapa kuna major zone au hapa kuna market inafanya nini, au kuna higher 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 low na vitu kama hivyo. Lakini pia lazima ujue directions, kwamba kwa sababu ukianalyze market structure unajua direction, unajua higher time frame key level, unaangalia kama kuna liquidity gap, kwamba kwa mfano pale kuna gap ambayo unatakiwa liwe feed, then baada ya kufeed ile gap market itabadilisha uelekeo. Lakini vizuri kuangalia kwenye hizo market structure kama kuna demand au supply zone kwenye eneo. So cha kwanza lazima tuanze kwa kuanalyze market structure. Jambo la pili lazima tuangalie validity ya hiyo breaker block. Sawa. So breaker block form where there is a running for liquidity before the market structure shift. Then angalia sharp move with fairly value gap on between wick that create inefficient. So lazima, yani kwa vitu vitatu lazima vitokee. Moja, lazima kuwepo na swipe of liquidity. Hiyo wave ambayo una analyze hiyo order block ya mwisho ambayo itakuja kuvunjwa, lazima hiyo movement iwe ya kuswipe liquidity. Jambo la pili ni lazima lipelekee change of character au market, au tunasema market structure shift. Jambo la tatu, lazima ile movement from liquidity swap inakuwaga in a sharp mode. Sawa? In a sharp mode kwamba inakuwa na uwezo wa kuvunja hiyo. Kama hivyo vitu haujaiona, that means it's not valid.
Cha tatu, tuna confirm entry pale kwenye order blocks tayari kisha kuwa imevunjwa, market inapokuwa inarudi, kwa kuconsider pia price action. So you will check the rules za price action kwamba baada ya pale angalia candlestick, angalia support and resistance, angalia trend line kama imevunjwa, then unaingia labda pale kwenye ilipokuwa narudi kwenye order blocks pale itengeneza double top au head and shoulder na vitu kama hivyo. So hizo zinatupatia confirmation ya kuingia sokoni. So I think naomba nifanye mfano mmoja, alafu kwa session ya leo itakuwa imeishia hapa. So tayari, yani it's almost like smart money concept tumeimaliza. Then sasa hivi tunachodili nacho ni kutrade. Ndio maana najaribu kuelezea, yani it's no longer about nini, it's no longer about zile concept. Sasa hivi najaribu kuelezea reality of chart. Nitoe drawing zote. Sawa. So nataka nionyeshe hii setup hapa. Ukiangalia hapa hii market, sawa, hii ni CAD CHF, sawa. Market was going up, sawa, hapa ika chill, sawa. Ilipofika hapa ika swipe kidogo liquidity, then ikarudi at a sharp move, then ikaenda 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 ika swipe tena liquidity hapa, sawa. Sasa ukiangalia hii hapa, there's an order block here. Kwa nini kuna order blocks? Tunaangalia vitu vifuatavyo. Kwanza, that candle ilipelekea the break of structure. Kuna inefficiency, sawa. Kuna inefficiency imepelekea break of structure hii hapa, sawa. Then there's an inefficiency hapa kwenye hii candle. That means hii itakuwa ni order block. Then market ikaform order blocks, ika swipe liquidity. Ilivyo swipe liquidity ikashuka at a sharp, sawa. Na inaposhuka at a sharp, that means lazima itengeneze inefficiency, lazima candles baki na inefficiency. Ilivyoshuka na hii sharp movement, sawa, market ikaenda chini, alafu then ikaja kurudi, sawa. Kama mnakumbuka nilisema hivi, inaporudi inaweza ikaiheshimu hii, lakini kama kutakuwa kuna order block ambayo ni valid hapa juu itaichukua. So hii hapa ni order block ambayo ni valid hapa, sawa. Kwa nini ni valid? Kwa sababu ilitengeneza inefficiency hapa chini, sawa. So then market imerudi, imetouch, then inaendelea kushuka. So this is the setup, ndio maana tumepata hii entry point yetu. So then unaweza uka jump in hapa kwenye market. So that's how we trade, that's how we move. And this is Elite FX. Kama utakuwa una swali juu ya hizi concept, fanya mazoezi. This is something ambacho kinakusaidia kukujenga kwenye smart money concept. Sasa kabla sijamalizia, naomba nielezee kwamba there's a lot of people they claims kwamba kama hai work out au nini, lakini let me tell you, ni lazima ufanye mazoezi. Kwa mfano, this order block here, it's very clear, iko very clear na ina every reason. Hii hapa, sawa, ni order block. Kwa nini ni order block? Moja, imepelekea break of structure, sawa. Hizi candles zina inefficiency au zina liquidity, hazija balance. That means lazima market itarudi kuja kuzibalance. That is it. So have a good time. This is Elite FX. Bye.